Do solemnly accept to be the
Serikali ya Rais William Ruto inaendelea kukumbwa na changamoto si haba, sambamba na chama tawala cha UDA kinavyoshuhudia mawimbi makali siku za hivi karibuni. Chama hicho kiliandaa uchaguzi wa mashinani katika kaunti tofauti. Uchaguzi katika kaunti ya Nairobi uliahirishwa mara si moja, mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi Anthony Mwaura akidai kuwa uchaguzi huo uliahirishwa kutokana na amri ya mahakama. Migogoro chamani UDA haionekani kufika kikomo. Mwenyekiti wa walioanzisha chama hicho Joe Khalende leo amemlaumu katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kwa kuahirishwa kwa uchaguzi wa mashinani.
The party has been doing its massive grassroots recruitment and election. He has been on the forefront to frustrate the process. They have gone ahead with other cartels within the party to be getting fake court orders to stop the party grassroots election. So clearly, he has been a man on the run. The grassroots elections will go on as planned. Rebranding and recruitment will continue.
Kulingana na Khalende, Malala amefeli kuwajibika kama katibu mkuu wa chama hicho, akijitawaza kama katibu mkuu mpya. Khalende amedai kuwa mara tofauti Malala amefanya maamuzi kinyume na msimamo wa chama, ikiwemo kufanya kazi na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
And I'm here to confirm that he is no longer the Secretary General of UDA party. I, Joe Khalende, will be taking over as the Secretary General of UDA party. Going forward, UDA party is going back to its members. One Cleophas Malala has joined our opponent. He is supporting the Tawe movement. He is supporting agendas that contradict the ruling party. He has gone against our party leader.
Haya yanajiri siku moja baada ya Malala kuandaa na kuhudhuria mkutano wa kuwaleta pamoja viongozi na wakazi wa eneo la Magharibi, mkutano uliohudhuriwa tu na gavana George Natembeya na waziri wa zamani Rashid Echesa. Seneta huyo wa zamani wa Kakamega amedai kuwa viongozi wa eneo hilo wameamua kumuunga mkono Rais Ruto. Mnamo mwezi Mei kulishuhudiwa vita vya ubabe, katibu mkuu Cleophas Malala akijipata matatani baada ya kuwaonya viongozi kuhusiana na kutoheshimu viongozi wa chama. Malala alionekana kuwakashifu viongozi akiwemo gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mbunge Oscar Sudi. Mbunge huyo wa Kapseret alimfokea vikali Malala kupitia kwa mtandao wake wa kijamii. Hayo yalifuatwa na baadhi ya wanachama wa UDA kutishia kumng'atua Malala kutoka afisini, wakidai kuwa Malala hakuchaguliwa na mwanachama yeyote na kuwa matamshi na matendo yake ni kinyume na msimamo wa chama hicho tawala. Yote 9, 10 ni je, chama cha UDA kitastahimili mawimbi ya joto la uongozi? Ian Keitani, K24 TV.